Hapana, sijatoboa. Nimebandika. Sina tattoo, sivuti sigara, sinywi pombe. Msemaji.
Ommy Dimpoz, tumeona Ommy Dimpoz.
Mimi nina swali kidogo sana.
Ya kwaya. Sasa hivi pia kuna album zimetoka.
Sasa.
Harmonize ametoa album yake, Mbosso ameachia EP yake, Songa pia naye ana album, mwingine mtanikumbusha, Nay wa Mitego pia.
Nei.
Yeah, ulivyoona hivyo haijakutisha kidogo, haijakufanya urudi nyuma?
Mashabiki wetu ni wale wale, na unajua sasa kitu kimoja, mfano ukifanya kazi kama na hizi record label kubwa, mnakuwa na schedule, kwa maana hata nyimbo inapotoka inabidi uisubmit one month before, ili wao ndo waweze kuiplug kwenye hizo nani, waandae sijui marketing plan, yaani wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya, sababu wao wanaamini kwamba nyimbo hii inaweza kufika mbali. Unajua nyimbo ina mambo ya ajabu sana. Nyimbo ambayo unaitegemea inaweza isifanye vizuri, ile usioitegemea ndio ikafanya vizuri. Kwa hiyo hizi record label mara nyingi zinakuwa ni kwamba lazima usubmit kitu mapema. Kwa hiyo plani ya albamu yangu kutoka leo sio plani ya leo. Umeelewa? Ni plani kama ya miezi 6. Yaani unawatumia nyimbo zikikamilika, kuna vitu vingine utatuma, baada hapo ndo wanakuuliza sasa, bwana unafikiria album tuitoe lini? Wanaangalia na wewe nafasi yako na watakwambia. Mfano kuna miezi ukichagua, mfano ukasema nataka kutoa album mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wanakwambia okay, kuna baadhi ya sehemu tunazotakiwa kufanya promotion, watu wote watakuwa wameenda likizo. Mfano Spotify, Apple Music ni hizo platform, wale watu ambao wanatumika kwenye promotion na nini na nini, wengi wanakuwa wako likizo. Kwa hiyo utainyima nafasi albamu yako ya kuwa promoted, kwa sababu wale wakishachukua kazi kadhaa wanasema hizi ndo tutazipromote, zinaingia kwenye playlist na nini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swali? Karibu.
Asante. Naitwa Diwani. Kwanza nikupongeze kwa kitu unachokifanya.
Sasa nashukuru sana.
Lakini una mashabiki wale wengi Afrika na unashirikiana na wasanii wengine wakubwa Afrika.
Ndio.
Na mbali na kuwa mashabiki hutamani kupata time ya kumkaribia star wao kupitia shows, pia wanapata nafasi ya kumkaribia kupitia media tour.
Sawa sawa.
Tamani kufahamu kama utafika kule ambako kuna Wakongo, Wanyarwanda, Burundi, ili wapate nafasi ya kusogelea kufahamu zaidi kuhusu
Ndio. Mfano kama Rwanda nimefanya nyimbo na The Ben. So definitely nataka kuanza media tour, na media tour ya kwanza nitaanza ni South Africa, sababu kwenye album kuna wasanii maana ni kama wanne kutoka South Africa. Wanne kutoka South Africa. Kwa hiyo tayari imeshapangwa, na ukiangalia unajua kuna hizi tunaita playlist. Unaweza ukajiuliza kitu kimoja ambacho knowledge na mimi unajua tunaenda tukijifunza kwamba wenzetu wanafanikiwa vipi. Sisi unaweza ukashangaa wenzetu anatoa nyimbo anaweka posti moja tu, labda album, my album is out. Nenda kwenye page ya bana utakuta pengine wakati ana promote album yake kaweka posti tatu tu, lakini album iko all over the world. Ni kwa sababu gani? Wanaofanya promotion ndo kama hizi unaona wa Spotify sijui nani nani, wanahakikisha mpaka mwananchi ile nini itamfikia. Sasa mfano mimi kwenye hii nani, kwenye hii album nilivyotoa, kuna nyimbo inaitwa Anaconda ambayo ndio nimefanya na Black Diamond. Anaconda imeingia kwenye playlist za South Africa kama 6-7, na tayari wao wameshaanza kuniulizia interview, who is this artist na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo automatically nimepata interviews na playlist. Kwa hiyo nikienda hata South Africa ni rahisi kuifanya nyimbo kuwa kubwa, kwa sababu hata ukisikiza hata kwa sikio lake ni ina market kwa ajili ya kule, na target ni nini, tupate hizo downloads na nini na nini, kwa sababu wenzetu bado platform zao wanategemea platform nyingi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata kuongea hapa na waandishi charity wanasema inaanzia nyumbani.
Of course.
Isingeanza eti niko media tour South Africa wakati watu wa nyumbani hujaongea nao, lazima upate kwanza support nyumbani ndio uangalie huko kwingine.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyinyi ndugu zangu, tukafanya launch, Baada ya hapo nitafanya media tour South Africa, then nitaenda Congo, sababu ukifanya media, kufanya nyimbo na Fally, nadhani kila mtu ameona, amedhihirisha juzi ukubwa wake ni kiasi gani.
Kabisa. Of course.
Umeelewa?
Yeah.
Amejaza watu almost 120,000 kwenye uwanja, tena watu wamelipa VIP $100. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtu mmoja Mkongo, nikawa namuuliza hii ngoma yangu na Fally unaionaje? Akaniambia kaka, Fally hata akikohoa tu kwenye hiyo nyimbo inatosha. Uhitaji
Bana, tuna dakika kama 15 zimebaki. Maswali hayo mafupi chap chap kidogo, ya tupe nafasi. Brother, karibu.
dada, tumpe dada kwanza. Jenda.
Dada. Haya, sawa.
Vipi bwana?
Asante.
Imelda, karibu.
Yeah.
Naitwa Imelda Mtema, natokea
Mkongwe huyo, mkongwe. Katuoji tangia tunaimba nai nai. Kuna huyu hapo, kuna Sauda Mwilima.
Wewe, Sauda Mwilima ndo noma kabisa. Ehe.
kwanza nakupongeza Ommy kwa kukamilisha albamu yako, lakini na nyimbo ambayo ilipendwa, wimbo ambao ulipendwa sana na watu wakaupenda na mpaka leo ukiimbwa bado ladha yake iko pale pale, ni Me and You.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Sasa kwenye huo wimbo ulishirikisha Vanessa na nafikiri Mama Kijacho, na kwenye nafikiri kwenye albamu unaweza ukairemix ukaweka remix au ukaweka nini.
Ndio Mama Kijacho wa Nigeria.
Na je, sasa umefanya mpango gani? Kwa sababu tunataka tusikie ile ladha ile ile wewe na Vanessa. Je, kuna mikakati gani?
Sasa shida ni Vanessa, kama unavyojua alichukua break. Sijui niite break au alipumzika au aliacha, lakini na kama unavyojua sasa ana majukumu ya kifamilia, amekuwa mzazi na anatarajiwa kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo ile ladha ya mimi na Vanessa kama ikitokea akarudi, maybe tunaweza tukafanya kitu. Lakini ningependa kwenye albamu hii uweze kwenda kusikiliza. Unajua album ina kitu kimoja. Album pengine unaweza kufanya nyimbo 15, inaweza ikaiti nyimbo moja au mbili mara nyingi. Umeelewa? Kachunguze karibia album za watu wengi sana, utakuta kwamba nyimbo moja au mbili, lakini unaweza ukapata zingine zinaweza zisiwe mbaya, lakini kuna nyimbo ikawa favorite yako. Kwa hiyo naamini dada yangu Imelda, ukienda kusikiza hii album katika nyimbo 15 kuna nyimbo utapata nzuri. Kama mimi kwenye hii album yangu my favorite song inaitwa Moyo. Naomba ukasikize hiyo nyimbo Moyo, usikize ujumbe na nini, then utakuja sema Ommy uliniambia ile nyimbo Moyo nimeenda kuisikiliza.
Okay.
Yeah.
Sawa. So brother.
Dada pale.
Kuna dada kwanza. Nakuja kwako. Karibu brother.
Kwanza hongera kwa
Naomba ujitambulishe na media.
mimi naitwa Hilary, natokea Mbengo TV.
Okay, shukran. Ndio?
Swali langu kidogo litatoka kidogo nje ya album.
Sawa.
Tumekuona ulikwenda Manchester United na ukapiga picha na mastaa wakubwa kabisa wa timu.
Ndio. Bwana, ulizeni maswali mengi, sio lazima ya album. Au unasemaje?
Ehe.
Na ukapiga picha na mastaa wakubwa kabisa wa timu ikiwepo
Of course.
Sio wao walipiga picha na mimi.
CR7. Unajua
Kaka ujiona, kaka unanichukulia poa?
okay, sio mbaya, ukapiga picha na wewe. Tungependa kushare hiyo moment. Ilikuwaje siku mpaka CR7 akakufuata akaomba picha na wewe?
Tena nitashare hiyo video.
Ukashare vizuri kabisa.
Ya, naweza kusema kama watu wengi wana mashabiki wa mpira wanajua feeling ya kukutana na star ambaye umekuwa unamuona kwenye TV. Hivi vitu bwana vipo ujue. Unajua sisi tukikutanaga na watu wanakufuata, oh mimi naomba kupiga picha au nini, analia au Millard Ayo jamani mimi nakukubali sana. Unaweza kuona kama ah. Lakini na wewe ukikutana na mtu unayemkubali, I say kumbe ni the same.
Kwa hiyo ulilia siku ya Ronaldo.
Hiyo siri yangu, lakini Ronaldo anajulikana na watu hata wasiopenda mpira.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
For me is the number one superstar. Ama manake hata kwenye Instagram yeye ndo anaongoza kwa followers.
Ni kweli?
So you can imagine, hivi unanielewa?
Namuelewa kabisa.
Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ilivyotokea, na nitawaambia tu story ndogo, ni kwamba nilikutana na official photographer. Ndio maana mimi nawaheshimu nyinyi waandishi. Official photographer wa Manchester wa club anaitwa Ash.
Yeah.
Umeona kwenye safari zangu tulikutana, na bahati nilikuwa nimevaa jezi. Yeye ndo akaniona, akaniuliza kumbe Shabiki wa Manchester, ambia yeye ni nani?
Eh.
Mimi ndio jamaa akaniambia, akajitambulisha, bwana mimi nafanya nao kazi najua.
Okay.
Sema la kazi gani?
Eh.
Unaambia kama mzungu anajiongeza.
Eh.
Akaniambia bwana mimi am official photographer wa club. Ah, basi tuka exchange contact na akaniambia normally huwaga wanaalika wasanii.
Eh.
Na akaniambia last time tulimwalika Davido na Burna Boy pia walikuja na nini. Kwa tunakuwa na hiyo program. Basi wewe niachie email nini takucheki. Kweli kuna siku email ikaingia hapa, boom.
Uh-huh.
Ilipoingia email kaambia bwana, unatakiwa tarehe fulani na fulani utakuwa kuna hizi game utakuwa free. Nikaambiwa game za kuchagua, ndo nikachagua game ya Liverpool.
Ah, okay.
Sasa nilipochagua game ya Liverpool ndo ikatokea nikaenda. Lakini sasa kwenda kulikuwa kuna mtihani mmoja. Manchester ishafungwa game mbili. Game inayofuata na Liverpool. Jamaa akaniambia bwana, sasa hapa program imebadilika, tension imekuwa kubwa. Kwa hiyo hamtapata nafasi. Na nilikuwa mimi na Joe Boy wa Nigeria na jamaa mwingine rapper wa UK anaitwa Storms.
Eh, niliona ulipost, yeah.
Kwa hiyo akasema hamtapata nafasi ya kukutana na wachezaji kwa sababu hawako katika modi nzuri. Timu iko kwenye pressure. Kwanza tunacheza na Liverpool, hatujui kama tutashinda au tutafungwa. Pili, tumeshapoteza game mbili, pressure ni kubwa. Nikamwambia mnijui kama mimi Manyema.
Eh.
Bahati nzuri nilikuwa najuana na Eric Bailly
Eh.
ambaye ni mchezaji wa Manchester, sasa hivi anacheza mkopo Marseille ya Ufaransa. So mimi nikamcheki Eric pembeni. Umeona?
Mm.
Alafu nakumbuka wakati naenda Victor Wanyama akaniconnect na nani Eriksen, pia naye mchezaji wa Manchester ambaye yeye alicheza na Victor Tottenham.
Okay.
Kaambia bwana, ndugu yangu anakuja hapo, make sure unakutana naye. Kwa hiyo nikaa kama na watu wawili. Kwa hiyo wale wakati wanapiga stori zao hamkutani na wachezaji, mimi nawachora.
Eh.
Sasa tulipofika siku ya mechi, mimi nikamcheki tu Eric Bailly, bwana vipi, I'm in town. Basi twenzetu tukacheki game, alafu akaniambia nikamwambia nafanya interview zao na nini, nikimaliza zile program ambazo wametupangia wale Manchester. Kaambia basi ukimaliza nini tutaonana. So muda wa kutoka nikawa natoka bwana na Eric Bailly, sisi sasa sisi mastando tukawa tunaelekea sehemu yetu. Nikawa naona kina Joeboy wale.
Eh. Kwa hiyo wewe kupata ile nafasi uliyopata wewe?
Subutu.
Eh.
Sasa kuna time tumekaa pale, unajua hivi ushaikuona, siona kama po waandishi wamekaa ndo wachezaji wamekaa. Nini wanapita kina Mo Salah amenuna, afu kama hapa tumekaa, afu kama tunapiga story ile kama kawaida. Sasa moyoni afu najiuliza, moyoni mimi mwenyewe najiongelesha niko, ujue wachezaji hawa.
Eh.
Kwa hiyo mara naona Ronaldo yule anakuja.
Eh.
Kwa hiyo uzuri Ronaldo pia mshikaji wake sana Eric Bailly.
Okay.
Kwa hiyo alipomuona nini akamwambia tu bwana, mshikaji wangu ni msanii nini na nini na nini.
Mm.
Akamwambia basi fresh, what kind of artist are you? Nikamwambia I'm a singer. Akasema okay. Akasema yeah, I love Afrobeat. Nikasema da, jamaa zetu Afrobeat wamepenya kila sehemu.
Ah, noma kabisa.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nikaona nikamwambia yeah, even me I sing Afrobeat. Manake ungeenda Bongo Flava
Mm.
itabidi tupambane.
Of course.
Uelewa, lakini all in all it was a very good moment, naweza kusema yeah.
Yeah. Okay. Na kuna manufaa mengine yote ambayo umeyapata kutokana na hiyo ziara yako ya Manchester United?
Yeah, kuna some connection, kuna issues zingine za kibiashara zaidi zimeweza kuchangia. Kama unavyojua mpira una nguvu, influence yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna milango mingine imefunguka ambayo baadaye inaweza kuja kushare kusema bana, hii ilisababishwa na ile trip yangu ya Manchester.
Okay.
Yeah.
Watu wengi sana walikupongeza kwa jinsi ambavyo ulijitokeza siku zile na ukarekodi video ukazungumza kuhusiana na uhusiano wako wewe na baba yako mzazi.
Yeah.
Na